Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jina langu naitwa Rashid Pilingu. Nilipenda leo tujifunze namna ya kufanya simu yako iweze kuwa ni kitabu cha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, kuna kitabu kimoja ambacho kinaitwa Sahihul Bukhari, ni kitabu kikubwa kizuri, basi unaweza ukatia tu katika simu yako. Naam, twende pamoja. Nikuonyeshe tu kwanza Sahihul Bukhari ambayo mimi tayari nimeshaitia kwenye simu yangu ili uweze na wewe kujifunza katika hili. Leo simu tunazitumia katika matumizi mabaya kabisa ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii hapa ni Sahihul Bukhari. Nafungua uione. Naam, inafunguka namna hiyo. Bana, unaweza ukatafuta humu milango, hadithi. Bana, umeona hapa ni vitabu hivi ndani ya ile Sahihul Bukhari. Kwa mfano unakitafuta kitabu tibi, watu wa tiba ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlango kitabu cha 76, 76 hii hapa kitabu tibi. Haya, naifungua. Ushafungua unakutana na milango hapo, hadithi hizo hapo. Hapo hadithi babu shifa fi thalatha, hadithi hapo nambari 5680. Bwana, inasema ashifau fi thalatha, kupona kuko kwenye mambo matatu: sharbati asalin wa shartati mihjam, kunywa asali na kufanya hijama, wakayati nari, na kujichoma moto, wa anha ummati anil kai, na mimi nawazuia umma wangu na wakataza kujichoma, mambo ya kupiga mionzi, kujichoma moto, bwana. Kwa hiyo hivyo. Na faida nyingine ya kitabu hiki ambacho kipo katika smartphone, kwa mfano labda una shida ya hadithi, hapa chini kuna kiduara hapa, hiki kiduara cha chini kuna gusa hiki hapo. Chagusa hapo, labda kuna hadithi fulani unaitafuta, hadithi yenyewe labda inahusu pengine hijama, basi unaandika tu hapa juu, unaandika tu hijama, hijama, ona, unapiga hapo, basi utaona hadithi za hijama zitaona zinakujia hapo kibao tu, bwana, hapo namna hiyo, bwana, hadithi zote zinazohusu hijama, babu dhikri hijama. Kwa hiyo unaweza kutafuta, na kama labda umesoma katika mitandao au katika kitabu hadithi nambari 3800, haya, na hasa hii hadithi iko wapi namba 3800, unagusa tu hapo chini, alafu unaandika, unagusa hapo juu, unachagua kwenye sehemu iliyoandikwa bahthu ani raqimi, basi hapo unaandika tu hadithi namba labda 500, labda 580, 5800, basi unagonga tu hapo, itaenda itakuletea hiyo hadithi namba 5800 ulikuwa umeitafuta. Basi ingia tu katika Play Store, andika Sahihul Bukhari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.